الحمد لله رب العالمين الذي خلق كل شيء فقدره تقديرا، والصلاة والسلام إلى من أرسل شاهدا ومبشرا ونذيرا. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم وارض عن أصحاب نبيك أجمعين والتابعين وتابعيهم ونحن معهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين. اللهم يا رب العالمين فاغفر لنا ما قدمنا وما أخرنا وما أسررنا وما أعلنا وما أنت تعلم به منا، أنت المقدم وأنت المؤخر، لا إله إلا أنت. اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا، اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا، واجعل ما علمتنا حجة لنا لا علينا يا رب العالمين. اللهم إنا نعوذ بك من همزات الشيطان ونعوذ بك ربنا أن يقربونا يا رب العالمين. اللهم طهر قلوبنا، اللهم طهر قلوبنا، اللهم طهر قلوبنا، اللهم أصلح إيماننا وأصلح أعمالنا وأحسن ختامنا. اللهم واجعل خير عمرنا أواخرها، واجعل خير أعمالنا خواتيمها، واجعل خير أيامنا يوم نلقاك يا رب العالمين. وصل اللهم على محمد وعلى آله وصحبه وسلم، اللهم آمين. أيها أتباع رسول الله، اتقوا الله واعلموا أن الفوز للمتقين، حيث قال الله سبحانه وتعالى: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. وقال تعالى: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. وقال تعالى: يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. عباد الله، أما بعد، إن شاء الله karibisheni ndugu zangu, kubwa zangu, dada zangu, nakaribisheni tena kunako hii mada ya tafsir, mada ya tawhid. Barakallahu fikum. Na leo insha Allah, kama tulivyokuwa tulianza wakati uliopita, tuliingia katika shurutu la ilaha illa Allah. Tulipoingia katika shuruti ya la ilaha illa Allah au masharti ya la ilaha illa Allah, napenda nirudie kidogo kwa mukhtasar ili tuweze kufahamu, tusije tukatupana hapo mbele kwa msafara insha Allah. Shurut jamu shart, au shurut ni wingi wa shart. Neno shart hilo mkiarabu nakuwa imekusudia nini istilahia? Huwa ma yalzam au ma yalzam min adamihi al-adam wala yalzamu min wujudihi alwujud wala adam. Sharti ni jambo ambalo inalazimika likikosekana na kitendo kinakosekana, na wala hailazimiki hilo jambo au hiyo sharti kuwepo, hilo jambo liwepo au lisiwepo. Ndio maana sharti. Ukishasikia wanakuambia hii ni sharti ya ibada, maana yake ujue kwamba ikiwa ni sharti ya ibada, maana yake ile ibada haipokelewi, haikamiliki mpaka hii sharti iwepo. Lakini pia sharti itakuwepo, basi sio lazima ile ibada iwepo. Mfano kidogo, ukisema kwamba sharti ya sala ni udhu, basi maana yake sala haipokelewi bila udhu. Lakini sio kwamba kila mwenye tawadhu lazima sala. Ndio maana sharti. Sasa Kuna mwenye alimuuliza mwanachuoni akamwambia hivi, je, si unasema kwamba la ilaha illa Allah, sio la ilaha illa Allah ni funguo wa peponi? Mabala ndio, lakini akamjibu walakin ma min muftah illa walahu asnan, hakuna ufunguo isipokuwa utakuwa na meno. Fa in jita bimuftahin lahu asnan fataha lak, ili na ufunguo una hayo meno basi ufunguo utakufungulia. Na anasema tena wa illa lam yaftah lak, kama sivyo basi ufunguo haufungui. Naam, la ilaha illa Allah miftahu aljanna, ni funguo wa nini? Wa peponi. Ya kabisa ni sawasawa kabisa. Lakini sasa na ufunguo, je, una meno? Naam, una meno, na hayo meno ndio shuruti zake. Maana kuna saa tunapenda kusema kusema la ilaha illallah naingia peponi. Naam, naingia peponi. Lakini kuna mambo ambayo ukiyafanya yanakufanya wewe unatoka katika ile la ilaha illa Allah, haumo. Au kuna mambo mengine ukiyafanya ile sharti inaanguka tena, inakuwa haumo miongoni mwa kuingia. Na ndio maana inapaswa kuwa unayajua, kama vile unaona pako Uislamu, arkanu Islam, sijui arkanu Islam, shurutu, yani shurutu na nini, vyote hivyo lazima ni vitu ambavyo huwa unavitilia maanani unapofika kwenye Uislamu. Sio usome kwa kudokoa, unasoma na unavifuatilia kweli, kwa sababu hivyo ni vitu vinaweza kufanya ibada yako ikatenguka, au ibada yako ikapokelewa, au ibada yako ikawa batil, au ikawa fasid. Yani lazima vitu unapaswa kuvijua kisha ufuatilie kwa undani. Sasa huyu nani ufunguo la ilaha illa Allah, kwa tukisema la ilaha illa Allah na meno yake ni masharti yao, ni masharti yake na yafuatwa kama ile ya mwanzo tulianzia kwanza. Shartu al-awwal, sharti la kwanza, al-ilmu bima'naha. Al-ilmu bima'naha, huwa na elimu ya maana yake. Lazima uwe na elimu ya maana ya la ilaha illa Allah. Ni vyepesi sana kusema kama na elimu ya la ilaha illa, ni vyepesi sana, lakini wakati unapoangalia kwamba hiyo elimu kweli unayo, ndio unakuta kuna ugumu. Almurad minha, hiyo la ilaha illa Allah, kuwa na elimu yake. Almurad minha, na muradi kutokana la ilaha illa Allah nafyan wa ithbata, kama tulivyoona lazima nafi na ithbat. Na tulisema alwala walbara inatoka katika hii ithbat, una ithbat ni wala, ana nafyu unakataa yani unakataa yani wala vitu kingine isipokuwa yani wala kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kitabu chake na mtume wake na wanachuoni au utiifu yani, lakini umekataa utiifu wa kitu kingine kinyume na Mwenyezi Mungu. Ile kukataa ndio nafya na ndio bara, maana kujitukusa na kujitenga mbali na kujitakasa na hayo mambo ambayo haustahili. Na ushahidi wa kwanza kwamba lazima uwe na elimu ya la ilaha illa Allah ni aya ambayo tuliyosoma, fa'lam annahu la ilaha illa Allah. Ujue cha kwanza jua kwamba yeye hakuna mola apasaye kuabudiwa isipokuwa ni nani? Ni yeye. Hakuna mola apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa ni yeye. Ambayo inakuja kukamilisha lengo la wama khalaqtu ljinna wal insa illa liya'budun, kuumba majini na wanadamu isipokuwa ni kuniabudu. Inakuwa ni tumeumba kwa ajili ya ibada, lakini sharti lingine ibada peke ya ibada yeye peke yake, sio kwamba ibada tu ni mujarrad ibada alafu unaenda ku sometimes unachanga ibada, yani ibada ni kwa ajili ya Mwenyezi Mungu peke yake. Sasa hii kwa ilmu ukitizama vizuri, kwa sababu ukitizama vizuri na hii Surat al-Asr, Surat al-Asr, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala unasema wal asr Na hapa kwa wakati, innal insana lafi khusr, hakika mwanadamu yumo ndani ya hasara, au mwanadamu amehasirika, au mwanadamu ni mwenye hasara. Yani moja kwa moja kama mwenye hasara, sio jambo ambalo tulisikia tunaliona kana maana yake Mwenyezi Mungu akisema ni mwenye hasara, maana yake hapo ni moto, maana yake hapo kuna adhabu, maana yake hapo kuna ghadhabu, yani vitu vyote ambavyo yani ni hatari, lakini ambayo inatisha. Yani Mwenyezi Mungu kuwapa kwanza kwa wakati, kwa kila kitu kiuma kwa wakati, na kila kitu kina wakati wake. Kuna wakati wa kuishi na wakati wa kuondoka, kuna wakati wa kupata riziki yako, kuna wakati, yani ni wakati, kila kitu ni wakati. Sitaki kuingia kwa ndani wakati, lakini kila kitu ni kwa wakati, na mwanadamu hakika huo ni wakati, na kila siku inavyoondoka basi ujue kwamba ni kama vile nyumba ya tofali, kila siku tofali inaondoka inaondoka. Hizo siku zako zikifika, hakuna tofali imebakia, umefariki. Inna al-insana la fi khusr, mwanadamu yuko katika hasara. Ndio Mwenyezi Mungu Subhanahu akasema illa alladhina amanu, isipokuwa wale walio nini? Walioamini. Na kuamini hii ndiyo sasa tunaitaga ilmu, ndiyo elimu. Muamini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndiyo elimu, hiyo ni ilmu. Na mtu yeyote hana hii ilmu, siku ya Kiyama atapiga mayowe akiwa motoni, wakisema lau kunna nasma'u au na'qilu ma kunna fi ashabi sa'ir, tungelikuwa tunasikia tunajua au tunasikia, hatungelikuwa katika moto wa sa'ir. Sasa kwa hiyo ujue kwamba hii ndio elimu, na ilmu ilmani, na ilmu ziko mbili, ilmu dharuri, ambayo ilmu ambayo ni ya dharura, yaani kila Muislamu lazima asome. Ni ilmu ya dini, ilmu ndio wanachoka kwamba ilmu huwa alilmu ma'rifatullah, ila wanakuambia al-usul thalatha, ile misingi mitatu, hiyo ndio elimu, ma'rifatullah wa ma'rifatu nabiyya wa ma'rifatu dini al-islam bil adilla. Hii ndio elimu ya dharura. Huwa dakta au nani mtu unaweza watu wanahitaji hiyo sashadi, hiyo ni fardhi nani? Fardhi kifaya. Sio sisi tunahitaji kuwa dakta, akiwa mmoja anatosha. Umeona bana? Lakini ilmu ya kumjua Mwenyezi Mungu ni ilmu ya dharura. Mwenyezi Mungu fa'lamu annahu, fa'lam annahu, kwanza mjua la ilaha illa Allah, Mwenyezi Mungu hapana apata mola apate kuabudiwa kwa haki illa Allah. Sasa wewe ukichukua ibada ukajalia mtu mwingine, hapo umefanya mambo ya kijinga, umekuwa jahil, sio alim tena, uko jahil. Sababu ni ibada kama tulivyosoma tena, al-ibad ismu jami' likulli ma yuhibbuhu Allah wa yardah min aqwali wal a'mali dhahiratan wa batina. Ibada ni jambo lolote lile Mwenyezi Mungu analipenda na analiridhia kutokana na maneno au vitendo, yakiwa dhahiri au ya kufichika au ya siri. Hii ndio ibada. Sasa ibada ufikiri kwamba kuabudu tu, mambo yote utakayofanya ni ibada ambayo Mwenyezi Mungu, na yale yote mabaya Mwenyezi Mungu kwamba ubaki nayo, unakuwa kuna maabudu Mwenyezi Mungu. Sasa wakati ambapo unaenda kuyafanya sasa, hapo ndio unabidi uangalie. So wal asr inna al-insana illa alladhina amanu. Sasa je, hiyo imani hal yanfa al-iman bighairi al-a'mal? La, wa amilu salihati, na wakatenda vitendo vyema au wakatenda matendo mema. Maana yake ilmu bila kuwa na vitendo vyema, kwamba hiyo ilmu ipo takriban, lakini ilmu ikafanyishwa vitendo vyema, hiyo sasa ndiyo imani imekamilika. Na ndiyo maana wanachuoni au hata masalaf na sahaba ridwanullahi alayhim, tabi'i tabi'in, na wanatukuna uza imani nini, anakuambia qaulun wa amal, kwamba iman qaulun wa amal.
Na hii ndio qaulun wa amal. Ushahidi maana Mwenyezi Mungu, ya ayyuha alladhina amanu lima taquluna ma la taf'aluna kabura maqtan 'inda Allahi an taqulu ma la taf'alun. Enyi watu mnaamini, kwa nini mnasema ambayo hamtekelezi, ambayo hamtendi? Kabura maqtan ni chukizo kubwa, dhambi kubwa, yani kusema yale usio yafanya. Ndio maana kuwa qaulun wa amal. Na ndio unakuta sasa hapa ndipo nyingine tofauti nyingine kubwa kati ya ahli sunna wal jamaa aqida na wengine, mfano kama murji'a. Wala murji'a wenyewe wanakueleza kwamba ukiwa unaamini vitendo sio muhimu, ukiamini tu vitendo sio muhimu, wewe tayari nani. Kuna kuja wengine wamezidisha, yani wamezidisha baina mpaka wenyewe kama imani haipungua haizidi, imani inapungua inazidi. Umeona sasa wewe inapokuja waamalu salihat, na kutenda vitendo vyema, umeona, watawasau bilhaq, kisha wakafanya nini? Wakalingania kwa ile haki, wakaita watu kwa ile haki, wakawafundisha watu ile haki, wakawarithisha familia zao ile haki. Na haki ni nini? Ni la ilaha illa Allah. Hakuna haki iliyokuwa juu ya la ilaha illa Allah. Maanake dini ya Uislamu, na dini ya Uislamu ndio hiyo la ilaha illa. Yaani watoto wako warithishe la ilaha illa Allah, watoto wako wafundishe la ilaha illa Allah, na wajirani jamaa wafundishe la ilaha illa Allah, waijue, wamjue Mwenyezi Mungu Subhanahu, hiyo haki waijue. Watawasau bisabr, na yote hayo lazima muwe na subira kwa hayo. Maana kila kuja الأول العلم، وما هو العلم؟ معرفة الله ومعرفة نبيه ومعرفة دين الإسلام بالأدلة. Ndio kubwa mengine kufuatia hii sura ilikuwa sura kubwa kubwa kutoa hii kwanza hii alilmu kuifahamu. Sasa kama ile hadithi ilichukua Uthman ibn Affan, hadithi kutoka kwake radhiallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam man mata wa huwa ya'lam, man mata wa huwa ya'lamu au man mata wa lahu ilmu la ilaha illa Allah, ومن مات وهو يعلم، ومن مات وهو يعلم، ومن مات وهو له علم أنه la ilaha illa Allah dakhala aljanna. Kufa anajua kwamba hapana mola pasa kuabudiwa kwa haki ila Allah, dakhala aljanna, anaingia wapi? Anaingia peponi. Kwa hiyo anaingia peponi. Na sasa tunakuja na kuambia sasa, je, kwa hadithi inasema qala la ilaha illa Allah dakhala aljanna. Ukiangalia na zote mbili iko sawa, lakini kusikia sawa sawa vipi? Kuna aina mbili. Mmoja tunasikia kwamba ni aina, ukisema tu la ilaha illa Allah, ukisema utaingia peponi. Kije kama kafiri akisoma Qur'ani kisha akasema la ilaha illa Allah, pale imeandikwa la ilaha, ta'lamu annahu la ilaha illa, imekuwa Muislamu? Hapana. Maana yake kauli iko vipi? Ndio wanasema qaulu alqalb wa qaulu lisan, qaulu alqalb wa qaulu lisan, tamko la moyo ambayo ndiyo nia, alqasd walazm, yani umetamka na moyo, wal lisan, lisan aliqrar. Ukifanya hivyo hapo kwa Muislamu, hiyo qaulun na kuwa qaulu alqalb wa qaulu alamal. Sasa hii qaulu na zote tunakuta tena vyenyewe vitendo, na amali imegawanyika vipi? Imegawanyika mafungu matatu: qaulu yani amalu alqalb wa amalu lisan wa amalu aljawarih, yani vitendo vya nini? Vya moyo na vitendo vya ulimi na vitendo vya viungo. Hivi vitendo unaweza kusema mbona kauli hakuna kauli ya viungo? Hiyo kwa sababu kauli imekufasi mbili, ulimi, moyo na ulimi. Kwa sababu ulimi unazungumza vipi? Nia.
Ndio maana mara nyingi mtu anaenda kwenye sala anasema nawaitu salli fardha salati al-asr. Hiyo unagunukua kitendo kikiweka nafasi ambapo sio penyewe. Hii maneno utazungumza ilikuwa ni maneno ya moyo, sio maneno ya ulimi. Qaulul qalb wa qaulul lisan. Sasa ndio maana watu wanaanza bana kwa watu bwana, mimi nakwambia siku zamani tulikuwa tunafanya hivi. Lakini sasa watu wanakuja wanaleta mambo mapya mapya, kwa wanatuambia bwana hivi hakuna kusema. Sasa tanuia vipi tena swala yangu? Umeona? Hakuna uia, ni kaulu, ni kitendo, yani ni tamko la moyo, sio tamko la ulimi. Na ndio kukusudia kuwa na nia. Kwa hiyo inabidi uache roho yako ndio inazungumza hivyo na Mola wako Subhanahu wa Ta'ala. Sasa je, hii nia ina maneno maalum? Haina maneno maalum. Allah nipokelee swala nani? Allah hii swala dhuhuri na iswali nipokelee. Oh Allah na swali hizo swala rakana swala dhuhuri basi nipokelee. Yaani yote itakavyokuja, Kichaina, Kirundi, Kilingala, sijui Kilembe, kina wewe zungumza tu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atapokea, lakini izungumze na moyo, sio izungumze na nini? Na ulimi. Watu wengi wanasema bana, mimi ni Shafi'i bwana, sisi tunatamka, lakini Shafi'i katika kitabu chake anasema mahalluha alqalb, mahalluha alqalb, nafasi ya nini ya nia nini ni moyo. Sasa hicho ni kitendo cha moyo, sio kitendo cha nini, cha ulimi. Umeona? Sasa wewe ukisha kaulu alqalb, alafu linakuja kaulu lisan, yani kaulu lisan inafuata yenye imetoka kwenye nini, kwenye qalb. Ikiwa si pako tanakudhu, ulimi unazungumza mambo ya Uislamu na roho inakana, basi umekuwa mnafiki. Kama yakiafikiana, hapo umekuwa mu'min. Ama ikiwa ya kupinga ya moyo ikakubaliana na ulimi, umekuwa kafir. Sasa ndio maana na wewe unapaswa kuangalia kwamba moyo wangu na umati tu unakuta kuna tofauti, walk out. Yani tumika fanya exercise ya kutafuta elimu yenye imekosekana huru moyo mpaka nani ulimi moyo utulie. Ala bidhikri llahi tatma'innu alqulub, hakika kwa dhikri ya Mwenyezi Mungu, kumtaja Mwenyezi Mungu, kumkumbuka Mwenyezi Mungu, kukumbuka hesabu zake, kusoma elimu yake, soma fiqh, soma nani, hivyo vitafanya roho inafanya nini? Inatulia. Unaona bana? Na hiyo ndio ilmu ilikuwa la kwanza. Yaani ujue kwamba sharti ya kwanza ya la ilaha illa Allah ni ilmu. Na ilmu imegawanyika ni nini? Ilmu ni kumjua Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na kumjua mtume wake Muhammad sallallahu alayhi wasallam, na kujua dini ya Kiislamu kwa ushahidi, bil adilla, bil adilla, kwa ushahidi. Kinyume na hivyo tulikuwa tunasema baba alisema, jomba alisema, mama kasema, jirani limuona, sheikh alisema, mpaka mwingine anamwambia qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, bwana mimi nimekwambia sheikh kasema. Unaona? Ndio tafsiri, ndio maana maarifa dini Islam bil adilla. Hiyo ndio ilmu. Na hiyo ndio ilmu dharura. Kila mzazi umemleta mtoto duniani, haujamfundisha hivyo, ujue kwamba umempokonya haki yake ya msingi, kumjulisha, kumjua Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hiyo ni ilmu ya kwanza napaswa kuna mara nyingi tumefocus kwenye nini? Mtoto wangu lazima akuwe daktari bwana, mtoto wangu atakuwa engineer bwana, mtoto wangu atakuwa sijui shekhe. Focus kwanza, kitu cha kwanza engineer na sio engineer, yeye akifa tu na engineer yake haidi, lakini akiwa anamjua Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, basi hiyo ni elimu ambayo itakayomfaa. Akifa kabla yako itamfaa, na ukifa kabla yake inamfaa na inakufaa. Na wewe pia tena kuna matunda mengine unayapata akiwa bado yuko hai, atakuwa mtiifu, mtoto wa kusikiliza. Na usipomfundisha utamchanganya mtoto. Wewe unamwambia hivi, swali mtoto, Mungu yupo, alafu anakwenda nje, wanamwambia nani mambo mengine, wanamwambia sijui party, wanamwambia sijui birthday, sijui birthday ni haramu, alafu haumwambii kwa sababu gani birthday ni haramu. Anatoka nje anamwambia anafanya birthday, tunakula pale, tutakula keki, tutakunywa hivi. Anachanganyikiwa. Siku nyingine anasema huyu baba mwongo bwana, huyu mama mwongo bwana, kila siku anamwambia hakwambii, anakimbia. Ndio maana pindi tuwafundishe dini, ndio maana tunapata matatizo kwa kuelekeza katika. Ndio maana wakiwa nje watoto wetu wanatupa shungi.
Ndio maana watu wetu wakiweza wanafanya mambo ya ajabu kwa sababu hawajajua Mwenyezi Mungu, hawajamjua Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Jitahidi, ile ni jina la kwanza la ufunguo wa la ilaha illa Allah. Jitahidi ndugu yangu Muislamu. Wasani الشرط الثاني، masharti ya pili, اليقين المنافي للشك. معنى ذلك أن يكون قائلها مستيقنا بمدلول هذه الكلمة يقينا جازما، فإن الإيمان لا يغني فيه إلا علم اليقين ولا علم ظن. Ya pili ni kuwa na yaqini. Na yaqini ni nini? Umakini. Na umakini ni nini? Unakuwa kwa lugha yetu tunapendeza kusema nyumbani, uko serious, yani unakuwa wewe unavyozungumza ni waqi, hausiti. Kama vile mtu anakuambia jina lako ni Yahya, wakisema Yahya hausiti, unasema naam, yani jua zaidi ya hivyo. Yani uwe na ya uyaqini, yani uwe na yaqini ya nini? Ya ile unakataa, ya munafiki shaki, yani umetenga na mbali na shaki, wewe unakuwa na yaqini sasa. Na ile yaqini, kwa sababu imani haitakufaa bila kuwa, yani lazima kwanza ilmu iwe ni yaqini, sio la ilmu dhanni, sio ilmu ya kudhania. Kwa sababu kuna saa mtu mpaka shetani akamwambia, sio bwana, ukifanya utapata, kama kufanya ukosea matatizo. Una mtu akamwambia, mimi bwana naabudu bwana, nikikuta ni kheri bwana, siku ya kiyama nitapata bwana, kama sio hivyo tena basi siombi kitu. Hiyo sio imani hiyo shekhe, hiyo sio imani. Imani kwanza inakuwa unajua nini na unamwabudu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na Mwenyezi Mungu anajua nitamkutana na Mola wangu. Mfano kidogo, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema kwamba wa amma man utiya kitabahu biyamini fayaqulu ha umqra'u kitabia inni dhanantu anni mulaqin hisabia. Unaona, mtu atakayepewa na nini kitabu chake na mkono wake wa kulia, akasema ha umqra'u kitabu, jamani someni kitabu changu. Kwa nini? Anakwambia inni dhanantu anni mulaqin hisabia, hakika kwamba mimi nilijua. Hii dhanna hii sio dhanna ya shak, ni dhanna ya ilm. Inni dhanantu, nilijua kwa uhakika, anni mulaqin hisabia, kwamba nitakutana na Mola wangu hii hisabu. Kwa hiyo ndio maana nimeamini nikatenda vitendo vyema. Unaona bwana, inni dhanantu anni mulaqin hisabia. Ama katika hii mambo dhani, mamkumbuka katika Suratul Kahfi zote tunajua ule mtu bwana anambia kama kitakuwa na kikiwepo bwana, kwa Mola wangu mimi nikirudi nitapata ile kuwa mema. Akutizama kwa msemo wetu ni kwamba hakukataa moja kwa moja, mbona, lakini akobekiwe kwa sababu nikirudi kwa Mola wangu nitapata mema. Hii sio imani Sheikh. Imani lazima kwanza uwe na yaqeen. Ukitizama katika Surat al-Hujurat, Surat al-Hujurat ambayo ni sura ya 49 aya 14. Kitizama pale Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema qalat al-a'rabu amanna, wabedwe au Arabu, kuna hilo kundi la Arabu likasema amanna, tuliamini. Qul lam tu'minu, Mwenyezi Mungu anamwambia mtume mwambie qul lam tu'minu, hamjaamini. Kama Mwenyezi Mungu ameamini, anasema lam tu'minu walakin qulu, lakini semeni aslamna, tumekuwa Waislamu. Walamma yadkhul al-iman fi qulubikum, mpaka pale imani itapenyeza ingie ndani ya nyoyo zenu. Wa in tuti'u, nakiwa mtatii, wa in tuti'u Allah, mtamtii Mwenyezi Mungu, wa rasulahu, na mtume wake, la yalitkum min a'malikum shay'a, basi yani hakutapunguzieni chochote katika nini, katika vitendo vyenu. Inna Allaha ghafurur rahim.
Sasa Mwenyezi Mungu kesho akasha tuambia sasa ni wapi waaminifu, imani nini, ni wale wapata kusoma waamini. Akasema hivi, innamal mu'minuna, hakika waaminifu, alladhina amanu billahi, ni wale ambao walimwamini Mwenyezi Mungu, wa rasulihi, na mtume wake. Akusimama hapo akasema thumma lam yartabu, kisha wasitie shaka kabisa. Unaona, thumma lam yartabu, kisha hakuna ile kutaraddud, shaka shaka, dukuduku hakuna. Innal ladhina amanu, hakika wale walioamini, au innal ladhina amanu billahi wa rasulihi, wale watu walio waaminifu kweli, wanasema muamini Mwenyezi Mungu na mtume wake ni wepi? Mwenyezi Mungu anasema ni wapi? Anakuambia ni wale wali inama ladhina innamal mu'minuna alladhina amanu, hakika waaminifu ni wale ambao waliamini, ama billahi wa rasulihi, thumma lam yartabu, kisha hawakuwa na shaka kabisa ndani yake. Thumma madha wajahadu, wakafanya jihad, amwalihim, kwa mali zao, wa anfusihim, na nyoyo zao, fi sabilillah, katika njia ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Innamal mu'minun, hakika waaminifu, alladhina amanu, ni wale ambao waliamini. Baada kwa waaminifu kwanza watafanya nini? Waliamini. Walipoamini, waaminu billahi wa rasulihi, kisha thumma lam yartabu, kisha hawakuwa na taraddud. Sasa utakuta sisi wengi wazaliwa Waislamu tuna kitu kimoja kwa uniform sometimes. Tunakuwa na ile dhani kwamba dini tuifahamu vizuri. Na hiki kinatupaga matatizo. Ikitupa matatizo pindi ambapo elimu inakuja, basi ile elimu tunaita bid'a na elimu sio bid'a. Na kumbe kitu watu wakifanya ndio bid'a. Tunakiita ni upotovu. Kama watu tulikuwa tunafanya ni upotovu. Hii ndio elimu. So unakuta mambo imekuwa mengi, mambo imekuwa mengi siku hizi bwana. Mimi nitaendelea vile vile baba yangu aliniambiaga ba. Bwana mimi nitaendelea vile baba akasema bwana. Haya makosa shekhi. Kwa sababu ndio maana wewe kwanza ukiwa na elimu, kwanza lazima ujenge akili yako. Wakati elimu inakuja, kwanza unaichukua elimu. Unaikuta ni yenyewe basi unainya unaikalia kabisa kitako pa elimu unaichukua. Ikiwa nafasi ya kurekebisha unarekebisha. Nafasi ya kuacha unaacha. Thumma lam yartab wajahadu biamwalihim wa anfusihim, kisha wakapigana jihad. Kwa sasa jihad wako tunasema tukimbilia kweli jihad. Naam, ile ndio ilikuwa muhimu, lakini hadi ziko nyingi, kila kitu ni jihad, kaka yangu na dada yangu, kwa sababu jihadi kubwa jihadu nafsi, kupigana na nafsi yako, kupigana shetani anapokuendesha, basi unapigana naye kila saa kila saa. Hiyo ni jihadi kubwa. Na jihadi ambayo inatia oga ndio jihadi ya kupigana na nini vita, ama na zingine zote ni jihadi. Kwa ni mfano kidogo, ikiwa miongoni mwetu fikiri imeshafika, mtu amekuja amekuomba pesa nisaidie, ukamsaidia, akaja asubuhi yake nisaidie, ukamsaidia, asubuhi yake kwamba wewe vipi bwana, sasa utakuwa unaombaomba bwana, umeona? Lakini nimeshapa mara nyingi, alafu tunakuta mtu fulani bwana anaomba omba bwana, vipi huyu mtu mvivu mvivu huyu, hatumiki huyu. Kawaida anapojijua kama utakuwa umekosa nini, ila ukamba ile kumsaidia unamsaidia kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, wala haungeulizwa wala haungekumbuka, na ungetamani au anarudi na unampa, anarudi anampa. Kwa kazi utamwambia ni wakati unataka wema kwake, sema nikufundishe kazi, umeona bana. Na penyewe sio kumfundisha, namfundisha kwa ajili ya extra wema ambao zaidi. Sasa lakini sisi tunakuta tunazungumza, tunaanza kusema huyu bana matatizo, huyu bana vipi, asijui na hivi na oh. Dunia ikiwa hakuna wamasikini hakuna sadaka. Dunia ikiwa hakuna watu wa kuhitajia, jamani, sadaka imekwenda. Dunia ikiwa hakina wani wa masikini, zaka imeondoka. Umeona? Sasa ndio maana kwamba wewe ukijua hivyo kwamba una yakini Basi utauliza kwa sababu gani? Mungu anasema innama nut'imukum liwajhi llahi la nuridu minkum jazaan wala shukura. Umeona bana, wale watu na Mwenyezi Mungu akasema katika sura al-Insan, hakika tunakulishilizeni kwa ajili ya Mwenyezi Mungu. La nuridu minkum, hatutaki kutoka kwenu jazaan, malipo, wala shukura, wala kusema hatutaki, hatutaki. Umeona? Yes, lazima kwanza uwe na nini? Na yakini. Kisha ndugu yangu ukajaribu ukafanya nini? Tumia mali zako. Sina mali, nguvu zako. Sina nguvu, akili yako, fikra zako. O, sina hivi, kuwa na jamaa. Lazima kwanza uwe uchangie kwa hali na mali, kama vile tunasema kwa hali na mali. Lakini utatukuta mfano, sijakusudia, utakuta Warundi penye tuko, kama niliwahi kusikia nafikiri kama Arizona sijui kuna familia 150. Sasa hii 150 unakuta hatuna madrasa tena, sisi tunasomea nyumba ya mtu, la haula wala quwwata illa billah. Haiwezekani, ni kitu hakiwezekani. Umeona bana? Na mimi kwanza walikuwa wanakaa chini vijana watu 150, maana yake unakuta kuna vijana chini kwa chini hapo, tulikuwa na vijana na 300. Na hao vijana 300, 200 wanatumika wanafanya kazi. Tunashindwa kujenga nini madrasa? Kwa sababu ile jihadi fi sabilillah hakuna. Kwa sababu ile yakini hakuna. Ila kama tungelikuwa na yakini basi ungetukuta basi penye tuko Muislamu akitua pap, apiga msikiti pale, apiga madrasa pale. Umeona bana? Yaani masikini kwa anawatafuta sisi wajane anani hiyo, maana yake uko na yakini. Lakini ni leo hauna yakini, basi utakuta tayari. Na yakini ikiondoka, hiyo yakini akupatie inakuwa ni kitabu. Ya shaka inaanza kwenye shaka. Kitabu na amri Mungu amesema, lakini mambo ya siku hizi na ndio maana kuta sisi Waislamu siku hizi tukisikia amri ya Mwenyezi Mungu, bana wallahi amri za zimeshakuwa zinatuzidia bwana. Utafikiri amri zimekuja kumchosha. Hapana, amri imekuja kukutengeneza. Amri imekuletea Mwenyezi Mungu anakuamrisha kwenye mema, na katazo linakutoa katika mabaya. Sasa subhana, ukiwa uko na yakini, maana amri lazima unataka uijue na ujue ifanye vipi. Na ikiwa ni katazo kwa sababu ni shari, unajua ni hiyo shari iko vipi na inibaki nayo mbali vipi. Ndio maana unakuta kuko tofauti kubwa sana masahaba na masahaba. Hakuna siku utakuta kwa nini Mwenyezi Mungu amesema hivi. Hakuna upuzi namna huo. Anauliza ya Rasulullah, tunafanyaje? Tunatekeleza vipi? Ndio kwa sababu walikuwa wako na yakini. Ikiwa ni amri ndani ya Qur'ani, basi hii ni kwa ajili ya manufaa yao. Ikiwa pako shari, basi Mwenyezi Mungu ana nini? Anaepusha na shari. Ikiwa iko halali, basi hivyo ndio vitu vya siha. Siha yangu inapaswa kuwa salama hapa. Umeona? Ikiwa iko makruh hapa, kuna utu wangu na nini na vitu na saa yangu vinaharibika, anabakia mbali. Lakini sababu tumekosa hivyo, ndio maana kuna matatizo. Nikitoka tena hapo tatizo kujua kwenye hadithi, mpaka siku wengine wakwambia bwana, wallahi la uridu an asma ay hadithi walakin ma wajadtu fi alquran halala halaltu wa ma harama haramtu. Eh ya sheikh, hii imetokana kutoka shika zinajia kule zinateremka. Lazima uwe na yakini. Ukisha kuwa na yakini ya la ilaha illa Allah, una yakini na kitabu cha Mwenyezi Mungu kalamullah anzalahu Allah biilmi, alafu una yakini kwamba ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam la yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha. Ukawa na yakini hizo, basi utajikuta wewe umesalimika na hii dukuduku na shakashaka na nini vyote haupo. Na ndio maana unapaswa kujijenga, uondoe hizi shakashaka. So utaziondoa vipi? Jielimishe, tafuta elimu. Ukiipata kaa chini na watoto wako. Kabla ya kuchangia mkate na watoto wako, changia nao elimu. Kabla hujawapakulia chakula watoto, wapakule kwanza elimu. Kwa sababu kuna leo na kesho tunaondoka, mimi na wewe tunazeeka, tunaondoka. Na kifo kichagua mzee, kuna saa wanaondoka na wenyewe. Bwana mimi bado niko shekhe, mtoto wangu bado yuko mtoto shekhe. Sasa mbona katika devoir domicile unazipiganisha? Akisahau homework unamchapa, unakasirika, hauli. Kwani umeletea manota mabaya bwana? Kwani umeletea daraja mbovu hizi? Kwani umeletea sijui nini? Lakini kwa kwenye Qur'an, Ukikuta hivi basi kuna shaka na ambayo inakuja ni mubashara, tena shaka ghairu mubashara, maana yake uko na dukuduku sababu hauamini vitu fulani. Unaona? Hiyo ndiyo sharti ya pili. Sharti ya pili uwe na nini? Yani lazima uwe na yakini, kwa sababu kama wewe hukuwa na yakini basi utajikuta mambo mengi hauna msimamo. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ile hadithi alisema ashhadu an la ilaha illa Allah wa anni rasulullah, ashhadu an la ilaha illa Allah wa anni rasulullah la yalqa Allah bihima abdun ghayru shakin fihima illa dakhala aljanna. La ilaha illa Allah, yani mja amesema la ilaha illa Allah Muhammadur rasulullah, kisha anakutana na Mola wake hashaki, hana dukuduku, anaingia peponi moja kwa moja. Kila wewe unaweza kusema mimi sishakii, lakini kama tulisema, rudi nyuma, vitendo vimegawanyika aina ngapi? Aina tatu. Vitendo vitakwambia wewe unachokiamini ni kipi. Ndio maana basi jitizame vitendo, una monitor. Ndio maana Umar radhiallahu anhu akisema hasibu anfusakum qabla an tuhasabu, hesabieni nafsi zenu kabla mjafanya nini, hamjahesabiwa. Kwa sababu vitendo shekhe vitakwambia wewe ni nani. Lazima kila siku unakuona adjustment kati ya nini, kati ya roho yako na ulimi wako na viungo vyako. Maana yake yani nia yako na nini na maneno yako na vitendo vyako. Lazima kila siku una match puzzle, unaweka kama yako sawa sawa, yanafanana. Kwa mfano kidogo, unakuta mtu anakuambia wallahi mimi nampenda Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, lakini mambo tunayoyafanya hasemi hivyo. Tunafanya mambo ya shetani. Nampenda mtume au nasikia mtume Allahumma salli wa sallim alayhi, hauswali. Allahumma salli wa sallim alayhi, unaudhi jirani. Allahumma salli wa sallim alayhi, unaudhi ndugu zako. Unampenda mtume namna gani? Sunna ya wewe mwenyewe unaweza kujifikiria sasa, huu kupenda mtume unampenda namna gani? Nakumbuka sasa zamani wakati unafanya maulidi, unakuta watu hawaswali katu na kanyaga zile nani rutukuri zinakanyagwa vizuri sana. Lakini unakuta Nabi sallam ukisema sallallahu alayhi wa sallam wa sallim alayhi. Sheikh, huko kumpenda mtume ndio hivi? Sio hivyo. Kumpenda mtume unapenda suna zake. Ukitaka kujua unampenda, unapenda suna zake, unapenda njia zake. Ndio unapenda mtume. Kumpenda Mwenyezi Mungu unapenda maneno yake, unapenda amri zake unazitekeleza, makatazo ya Mwenyezi Mungu unajitenga mbali. Ukiona fanya hivyo basi ujue kama unampenda Mwenyezi Mungu. Mfano kidogo wanakuambia nani watu watakuja kuambia bana wali ule bwana mtu fulani ni wali, hiyo wali. Sasa anakuambia wali ndio kitu gani tu bwana, mawali sheikh ni watu wa kuokopa bwana. Hiyo mambo umetoa wapi? Mtu anajua mambo ya siri bwana, unafanya hivi sijui anaona bwana. Hayo tunakuta tunajisumbua. Mwenyezi Mungu wakuuliza maana ya wali ni nini? Mawali ni kitu gani? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anaweza kuambia mawali wa Mwenyezi Mungu, umeona bana, ni wale ambao amanu bi ayatina, walikubali aya zetu, wakanu yattaquna, walikuwa wakiogopa. Ukikuta wewe umeamini zile aya za Mwenyezi Mungu, Qur'ani umeiamini, umekuta sheria unazifuata, makatazo unajitenga mbali nayo, maamrisho unafanya hivyo, unakuwa na sheria za Mtume Muhammad, sunna za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ujue kama wewe uko kawali wa Mwenyezi Mungu. Pesa sana. Lakini mtu atakuja kuletea sijui lazima sijui mambo ya siri, sijui mambo ya ndani, mambo ya yani, ittaqillah ya sheikh. Hayo mambo umetoa wapi? Umeona? Sasa ndio maana nakwambia nani, wewe ukiwa uko na yakini mambo yote yanakuja mepesi tena yasira, mepesi kabisa, na unakuwafanya huko katika utulivu. Kwa kumalizia hizi sharti mbili. Sharti ya kwanza elimu ya kumjua Mola wako. Mjue Mwenyezi Mungu kama vile alivyokueleza yeye ni nani.
Sifa za Mwenyezi Mungu zifahamu kama vile Mwenyezi Mungu alivyozikueleza sifa zake ni zipi au zikoje. Hayo Mwenyezi Mungu mjue kama vile Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam alivyotujulisha katika hadithi. Na Mwenyezi Mungu sifa zake ni kama zile tulizofahamishwa nani ndani ya hadithi. Na unakana kila kitu ambacho Mwenyezi Mungu kakikana kwa upande wake kwamba hicho hiyo sio sifa zake au sio majina yake sio hii. Na wewe tena pia ile Mtume wake Muhammad sallallahu alaihi wasallam akafanya hivyo, kakana kwamba sio sifa za Mwenyezi Mungu sio nini. Basi hivi na unathibitisha Mwenyezi Mungu athibitisha, na unakana Mwenyezi Mungu aliyokana. Kisha ukishamjua na Mtume wake Muhammad sallallahu alaihi wasallam ukajua na dini yake kwa ushahidi. Hii ndugu zangu ni hivi. Na hii kuwa ukijua la ilaha illa Allah kiakini, maana yake hii itakupelekea wewe kutenda matendo ya yaliyokuwa mema, kwa sababu utakuwa huna shaka na Qur'an, utakuwa huna shaka na Mtume, utakuwa huna shaka na Allah, utakuwa hauna shaka na nini, na sunna za Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Ukifanya jambo kati ya vitu hivi viwili, basi utajikuta ndugu yangu umefaulu, tena kufaulu kuliokuwa kukubwa. Subhanakallahumma wa bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik.
Naam Sheikh, barakallahu fik. Basi inshallah Sheikh, shukran, tunashukuru kwa darasa lako la tauhidi. Tutafungua line zote, kwa hiyo yeyote ambaye ana swali inshallah anakaribishwa. Line zote ziko wazi inshallah, tunawakaribisha maswali hivi sasa kunako darasa ambayo Sheikh alizungumzia.
Tu. Weka hichi kidude.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaykum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Kwanza huyu ni Chishayo anazungumza.
Barakallahu fikum.
Naam Sheikh, karibu, fadhal.
Kwanza namshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kwa kunikutanisha na nyinyi kwa kuhudhuria kikao cha kheri kama hichi. Kwa kweli nimefurahia zaidi kutokana na darasa ambalo shekhe wetu ametufundisha kwa siku hii ya leo. Ni darasa muhimu sana, limetugusa kweli kweli. Kwa kweli mimi ni kwamba kutokana na jinsi shekhe alivyozungumzia, kwa upande wangu nimefahamu alhamdulillah. Labda pako baadhi ya watu pengine wameghafilika kidogo, ingelibidi tu kugusia swala kama la kuweza kutufidisha kwa sisi wote kwa jumla. Inaweza kuwa ni kheri zaidi kwa pale ambapo mtu amesema la ilaha illa Allah, ndo penye swala langu linagusia hapo. Na wengi wetu ni kwamba tumeamini hivyo, kila mtu ametamka la ilaha illa Allah na akitumaini kwamba akiwa na hiyo la ilaha illa Allah ataenda peponi. Lakini swala langu linagusia hiyo la ilaha illa Allah kwa mtu ambaye unajua anaitamka na anasali kama kawaida. Sheikh amesema wal asri innal insana, amemnukuli Mwenyezi Mungu aliposema wal asri, na hapa kwa wakati aliposema innal insana lafi khusri, sawa, ila allazina amanu wa amilu salihati. Sasa hapo ikiwa mtu atakuwa kwenda na la ilaha illa Allah, lakini sasa yuko na kasoro fulani, ameshindwa kuizuia nafsi yake kutokana na hasira kadhaa fulani fulani, Yani akawa ametoka nje na toa, yani mtu amekuletea hadithi ya Mtume kuwa na sabru, au amekusomea aya ya Mwenyezi Mungu subiri, lakini umeshindwa kusubiri. Sasa kutokana na zile hasira, je, hapo hiyo hali ikikufikia, mtu amekutolea hizo aya na hadithi, alafu na unajua unaamini kwamba unasema la ilaha illallah na unasali siku zote na una ugomvi na mwenzako au kuweza kufata hayo, ikafikia accident ndo umefanya ajali ukagongwa ukafa, na wakati ulikuwa bado hujafanya suluhi, je, inakuwaje hapo? Sheikh, ndio nilikuwa naomba ili kuweza kutupatia wazi zaidi.
Barakallahu fik. Ila swali anaweza kaligawa kwa sehemu mbili kutokana na vile unavyozungumza. Sehemu ya kwanza, je, kuzungumza la ilaha illa Allah kutenda matendo mema, je, maana yake mimi nitakuwa si niko Muislamu au kwa Muislamu? Sasa je, nitaingia peponi? Naam. Siku nyingine hadithi nasema man qala la ilaha illa Allah dakhala aljanna. Lakini kwa wingi wake sasa kuna kuingia peponi namba moja. Kuna watu wataingia peponi, Mungu tunaomba tujalie tu miongoni mwao, wataingia peponi bila hisabu bila adhabu. Yani hakuna adhabu wala hisabu, no questions asked, unaingia peponi. Na hao ndio watu wanazungumza kwamba walifahamu la ilaha illa Allah katika hawakumshirikisha Mwenyezi Mungu na chochote. Katika ile aya alladhina amanu wa lam yalbisu imanahum bidhulmin ulaika lahumul amn wa ulaika humul muhtadun. Masahaba hii alipoteremka walishtuka, sema Rasulullah, sasa vipi tena? Kuna mtu kati yetu hakutenda dhulma jamani? Ndiyo maana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akamwambia laisa kama tadhunnun, sio mnavyofikiria. Hamkusoma katika nani mja Abdul Saleh mwema wa Mwenyezi Mungu alipokuwa anamshauri mwanao anamwambia ya bunayya la tushrik billah inna shirka la dhulmun adhim, hakika shirki ni dhulma iliyokuwa kubwa. Yaani wewe ukiwa umejitenga na shirki, wewe uko Muislamu. Sasa na ukiwa uko Muislamu ukatenda vitendo vyema na vingine hivyo hivyo tena vingine, wewe uko katika wale ambao ni nani, umeanguka huko umeanguka huko. Sasa pako wengine Waislamu sasa wenyewe anafanya amri za Mwenyezi Mungu na anafuata yale yani recommendation yale ambayo ameambiwa afanye ya ihsan, kisha akajitenga mbali na haramu, kisha akajitenga mbali na makruhati. Hii ndio daraja ula. Sasa hawa ndio wanakomtokea la ilaha illa, amechukua hivyo anaingia peponi. Hao ni katika yule miongoni wanaingia peponi bila adhabu wala hisabu. Na wako wengine tumejitenga na haramu na tukafuata maamrisho ya Mwenyezi Mungu, lakini katika makruhati hatukufanya vizuri, tunagonga gonga huko, umeona? Au katika hizi nani yani mandubati au yani sunna nini na nini hatuko vizuri, umeona? Sasa nawa ni wengine, kuna wenye ataingia baada ya hisabu, na miongoni mwao kuna mwingine ataingia baada ya hisabu na adhabu, na kuna wengine sasa wenyewe yani wenyewe kwanza watakwenda ni motoni, yani sasa kutoka kwa moto mpaka kutasibishana. Na wengine kwa sababu ni vitendo vyao watakuja kutolewa na nani? Na huruma ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kama ilivyokuja kwenye hadithi kwamba shafaa zikiisha, basi Mwenyezi Mungu atasema inabakia shifa ya Ghafurur Rahim Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kisha anakuambia ataingiza mkono ndani ya moto, atawatoa wale watu wote hawakutenda wema katika maisha yao kwa la ilaha illa Allah, wataingia peponi. Hiyo kwamba sio kwamba ukiwa unaenda kufanya vitendo utakuwa motoni yani milele na milele, hapana, utatokana. Lakini kuna wengine kwa sababu huna mema hata kidogo, utakuja kutokana tena, unaingia kwa ajili ya msamaha wa nani? Wa Mwenyezi Mungu. Na hapo itakuwa ni miaka, shekhi wangu, miaka hiyo. Ndio nafasi ya kwanza. Sasa katika mtu ameisema na akaitenda, huyu kaipatia. Kuna mtu ambaye ameisema na hakutenda, akiwa alisema na moyo wake unakubali, basi ile imani yake itamfaa, lakini pamoja na kumfaa, Allahu a'la wa a'la, inshaa ghafara la, inshaa adhabahu, na kimwadhibu basi la ilaha illa Allah, mizali hakuviole, mizali hakuchupa mipaka, Mizali hakufanya ile ni yani mubtilati la ilaha illa Allah, basi yeye atatoka motoni, mwisho wake ataingia peponi. Hiyo ndio nafasi ya kwanza. Sasa je, mimi naona katika tabaka la pili, mtu na jamaa yangu bwana amenijia wakati nimekasirika, bwana mtume kafanya hivi na hivi na hivi na hivi na hivi, bwana mimi nifanye nini bwana? Bwana nitolee huko bwana wewe. Nikaondoka. Sasa nimesema kuna hali mbili hapa. Nimesema kweli na kusudia ndani ya roho, au nimesema kwa sababu ya visirani. Na sisi wote alhamdulillah, na muulizaji wa swali, kwa sababu alhamdulillah Mwenyezi Mungu akupa kipaji. Unajua kwamba hata mfano mwanamume akitoa talaka wakati na visirani vimezidia, hajui anazungumza nini, talaka hiyo haihesabiwi, kwa sababu imekuja wakati ambapo unasema kitu ambacho sicho kielewa. Na ikiwa umekasirika, mfano mtu amekuja kuambia umekasirika na ukazisha au leo unachokizungumza, Mwenyezi Mungu atakusamehe. Lakini ukisema na unachokitaamka na umekikusudia unachokitamka, hii tunazungumza ndugu yangu, na bibi na bwana msamaha, mpaka sema nitolee kwa makorani Qur'an vitu gani bwana? Ukiwa umesema hili neno unalikusudia, inabidi utubie pa kingali mapema. Ukifa tu ujue kama umekufuru kitabu cha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hii ndio ninayokusudia. Na Mwenyezi Mungu amesema inna Allaha yaghfira an yushraka bihi wa yaghfiru ma duna dhalika, Mwenyezi Mungu hasamehe kumshirikisha, ila anasamehe madhambi kinyume mengine yote anasamehe. Ila sasa na mengine tunazungumzia sio madhambi ya ukafiri mkubwa, kama tulivyosomaga tumako kufru al-akbar na kufru al-asghar, ukafiri mkubwa na ukafiri mdogo, fisqu al-akbar na fisqu al-asghar, wako ufasiki mkubwa na ufasiki mdogo. Ikiwa ni kiwango mdogo mdogo, hii Mwenyezi Mungu atasamehe waja wake. Na tunaomba Mwenyezi Mungu sisi inshallah aturahisishie, subhanallah, aturahisishie, atupe shahada na tauba kabla ya kifo, na aweze kutusawazishia mambo yetu inshallah.
Amin.
Wallahu a'la wa a'lam.
Amin.
Sheikh,
Amin.
inawezekana nimejibu.
Naam, nashukuru sana, asante. Asante sana.
Barakallahu fika Sheikh.
Naam, shukran, shukran. Haya.
Hapa
Naam Sheikh Karorero.
Naam Sheikh.
Niko na swali kuhusikana na kipengele ambacho umezungumzia, rekebisha kuhusikana na kipengele cha nia kwenye darasa lako la leo.
Naam. Naam.
Naam, bila shaka nakubaliana na wewe na ndio imani yangu kwamba nia iko ni moyoni, lakini kutizama upande mwingine, maana tuseme mfano unaweza kuwa labda ni angel advocate, maana yake tutizame upande mwingine kwa wale ambao kwamba labda wamezaliwa wamedumisha nani hali hiyo ya kusema kwamba nia ni kwenye midomo, yani kabla kila sala ya faradhi lazima asome nia na waitu usalli salatu sijui mambo kama hayo.
Naam. Naam.
Wanaweza wakasema kwamba sisi male kweli tunakubali kwamba ni nia iko kwenye moyo, lakini kwa sababu ya ule ubinadamu na tabia ya kusahau sahau, kwa hiyo kama kujifanyia uko na tabia au mazoezi ya kwamba huo kila kabla ya sala unasema nia kwa ulimi au kwa mdomo, na moja kwa moja inakuwa ni kwenye roho pia, bila shaka unaona, unaweza ukasahau.
Naam. Naam. Naam.
Na jambo lingine nataka kusema, unasema mtu unaposema la ilaha illa Allah bila shaka unaingia peponi. Kwa hiyo hii hali ya kusema la ilaha illa Allah na kusema na nia kwa mdomoni, je, unaona ziambatani hapa au vipi?
Naam.
Au tuwekee uwazi Sheikh?
Swali lako ni aje kwanza? Hebu nigusie tena nisikie.
Swali ni kwamba hawa ndugu zetu ambao kwamba wana imani kwamba nia ni mdomoni, wanasema nia kwa sababu wanasema kwamba mwanadamu ana tabia ya kusahau sahau, na kwa hiyo ikiwa kama atatia kwenye moyo anaweza akasahau, lakini akijiwekea mazoea ya kusema kwamba mimi nakuwa nikitoa nia kwa mdomo kabla ya sala, nakuwa nazoea hiyo hivyo, na naamini kwamba iko moyoni, na ile imani ya kuwa nia ya moyoni ipo, lakini isipokuwa na ile mazoezi ya mwanadamu kujizoeza kila mara ili asisahau.
Naam. Naam. Ndio. Ndio. Naam. Naam.
Naam,
Hilo swala nimelifahamu inshallah. Barakallahu fik. Unataka nijibu kwanza hilo ni nani?
ndio anza kwa hilo inshallah.
Alhamdulillah, salatu wassalamu ala rasul. Kwanza mimi nitafungua kwa kusema Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alisema sallu kama raaitumuni usalli, sallini kama mlivyoniona ninasali. Hii sallu ni fi'lu al-amr, maana ni amr, na ikisha kuwa ni amri muqabilu al-ittiba, yani lazima ni kufuata. Sasa ikiwa umeamua kuchagua njia zako, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alisema man ahdatha fi amrina hadha ma laysa minhu fa huwa rad. Ikiwa utaleta jambo ambalo mtume kufanya unaliweka yemo, basi ile litakataliwa. Hadithi zinakia huko. Unaona? Sasa unasema mimi bana, mimi kwa sababu mimi Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam bana, kusudi mimi niwe nia lazima itamke. Mtume, je, mtume alitamka siku hata moja? Iko hadithi? Jibu inakuwa hakuna. Ikiwa ipo inaeleweka, lakini ikiwa haipo nitajaribu the best I can kumfuata Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sasa kwa sababu ni mfano kidogo, unakuta kuna mwingine hata sala salamu alaykum salamu alaykum, anachukua ule tasbihi ana nini, sijataka kuingia huko, kama ule ushanga ule ukokota ile tasbihi atakokota. Sema ni mfano huo, kiboza akamwambia bwana haidhuru. Lakini je, Mtume Muhammad alifanya vile? Jibu la kuja hapana. Sasa je, umeshindwa kufanya kama vile mtume alivyofanya? Jibu hapana, kwa mimi napenda kusahau. Hicho ni kitu ambacho umeweka ndani ya akili yako. Ukifanya kama vile mtume alivyofanya, utakuta ndio utapatia zaidi na utakuta pako na ni urahisi zaidi. Lakini ili kusema kwamba mimi nitasahau utafanya, wewe ukitawadha kwa ajili ya kwenda kuswali na ukaendea pale mbele ukasimama ukasema Allah, kwa sababu ya dhuru umesimama pale, ukashindwa namna ya kuzungumza, lakini unajua kwamba hapa mimi sasa nimesimama kwa sababu ya dhuhuri, ile kitendo chako cha kujifanya na udhu na kuenda mpaka kusimama pale na hivi na swali, ile tosheleza kuwa nia. Ni mfano kidogo kwenye nia ya saumu, mtu unaweza kuamka kwenye saumu, lazima useme, unaweza kusahau, kusema, unaweza kusahau hata roho kusema, lakini wewe kuamka kwako na kula daku, kuamka kwako kula daku kule, kwa sababu gani? Sababu ya kufunga, inatosheleza kuwa ni nia. Umeona? Sasa kwamba namba moja, mtu lazima ujitoe hivyo kusema kwamba hii ndio njia yangu nyepesi mimi ya kufanya. Njia nyepesi ni ile Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alifanya. Kwa sababu gani? Mtume alisema yasiru wala tuasiru, maana yake Mtume alirahisisha kufanya ugumu. Njia nyepesi ni ile ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ama njia ngumu ni hizi njia tulizojianzishia sisi wenyewe, hizo ndio njia ngumu, ndio njia ngumu. Na mfano sasa kitendo cha moyo, kwa sababu tunajua imani katika moyo. Ukipasisha kitendo cha moyo kiwa kwenye ulimi, haya kazi ya dini ya moyo nani ya wapi? Haitawezekana hivyo. Ndio maana unapaswa kukipa kila kiungo nini kazi yake, na ilmu ni nini? Ni kuweka kila kitu ambapo kinastahili kuwekwa, hapo ndio umepatia. Na huyu mwenye kusema, je, swala yake inakubaliwa? Sio swala yake inakubaliwa, lakini je, hiki kitendo kinakubaliwa? Hatujui, Allahu a'lam, anavyohesabu, kwa sababu ni jambo lipi ambalo limeliweka. Sasa mtu nakufanya hivyo. Umeona? Mimi ndio naweza nikajibu hivyo, nikasema kutokana na nia, jitahidi utakavyoweza, fuatilia mtume alivyofanya, Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Je, ninaweza nikapatia? Ni bora ukakosea uko unajitahidi kufanya alivyofanya kuliko kupatia unafanya sallallahu alayhi wasallam alivyotufundisha. Wallahu a'la wa a'lam.
Naam Sheikh, shukran. Tunashukuru sana, swali umeliweka wazi bila shaka. Shukran.
Naam.
Barakallahu fik.
Swala pili.
Swali la pili lilikuwa anasema kwamba ikiwa kama ndio la ilaha illa Allah kuitamka moyoni inaruhusiwa, vipi na hii nia, kwa nini siruhusiwi kutamka moyoni?
Naam.
Lakini bila shaka nafikiri majibu yako ya swali la kwanza imetosheleza inshallah. Nafikiri. Naam.
Barakallahu fik.
Naam, bado line ziko wazi. Kwa hiyo yoyote ambaye ana swali inshallah anakaribishwa kuuliza swali.
Lingine kwa
Naam.
Halo,
Naam Sheikh. Kuna swali moja hapa nimepata kwenye njia ya message kwa kutoka ndugu yetu ambaye kwamba anatufuata kupitia Mixlr, anasema assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
unanielewa? Naam.
Nashukuru kwa darasa la tauhidi. Swali langu, je, kila sala mtu anapaswa kuweka nia kama anataka kusali? Na ikiwa kama hakuweka nia ila yeye moyoni mwake akawa anajua huyu ni muda wa sala hii imewadia, anashika udhu na kusali, je, hapo hana swala? Naam, ndio swali lake limefahamika hilo Sheikh. Halo? Halo? Naam, Sheikh Karorero, naona umerudi.
Halo,
Halo? Naam.
unanisikia?
Hivi nakusikia vizuri bila shaka.
Inshallah.
Swali umelifahamu au nirejee tena?
Swala nafikiri uwezo unaweza kurejea kama nadhani nimelifahamu, naweza kurudia mwisho kama nimelifahamu. Anauliza hivi, wakati wa swala umeingia, lakini kwanza anauliza, je, mtu anapaswa kunuia kila wakati?
Sawa sawa. Sawa sawa.
Umeona, kila swala.
Aha.
Je, ikifika wakati wa kuna hii wa kuswali mimi sikunuia, lakini nimefanya udhu wangu nikajua wakati wa swala wa dhuhuri nikaswali, je, swala yangu inapokelewa? Ndio swala hilo.
Bila shaka ni hivyo.
Na ndio nimesema nimelijibu katika ile jibu lako, kwa sababu nia kama vile watu nimesema ile watu tunafikia kwamba na watu usalli salati fardhi arba rak'ati lillahi mamuma na ndio tunachukua, lakini kawaida sio hivyo. Ni nia ni kuwa na ile nia ya nini, ya ile swala. Kitu kinachokufanya kupromote kufanya vile ni nia. Sometimes ile kama kuchukua muda, lakini kile kitendo chako kusimama pale kufanya vile kinatosheleza kuwa ni nini? Ni nia. Kinatosheleza kuwa ni nini? Ni nia. Lakini ikiwa utajaribu kunuia kwa kutumia roho, kuna faida moja, inakufanya kwanza unakuwa na khushua, unakuwa uko sure unasali kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, kwa sababu shetani huwa anajaribu kumchezea mwanadamu kati yake wakati anafanya nani, yuko anafanya ibada ya Mwenyezi Mungu, huwa anajaribu kumchezea mwanadamu kukata mawasiliano yake yeye na Mungu. Umeona, anajalia kwamba huyu mwanadamu afikirie kwamba yuko anafanya kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, kisha anampeleka nafasi nyingine. Lakini mithali wewe ukianza nia unanuia kwa ajili ya Mwenyezi Mungu kila sala, namba moja inakusaidia kwamba unajiweka sawa kiroho kwa ajili ya Mwenyezi Mungu. Kwa sababu gani? Na hicho ndio kinakufanya ibada yako inakuwa khalia min riya, inakusaidia kwamba swala yako inakuwa kinyume na nini? Na ria. Na kumkumbusha msikilizaji kwamba tulisema ria iko aina ngapi? Kwanza Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alisema kwamba kitu anakihofia kwa kwetu sana ni ria. Na ria kusudi uiweze kwanza ni kunuia, na ile kunuia unuie na roho, kwa sababu nia haiko kwenye ulimi, inatoka kwenye roho, alafu kisha na viungo vitaadapte au vitachukua na vitekeleze hiyo amri. Tulisema kwamba imegawanyika makundi matatu. Yuko mtu ataanza kwa ajili ya kujionyesha, aitwe au ndio ria, kujionyesha au vitu vyote. Akianza hivyo basi ibada yake haipokelewi yote. Kwa ushahidi hadithi Abu Huraira radhiyallahu anhu, hadithi al-Qudsi, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema ana aghna shurakai ani shirki, mimi ni tajiri, sihitaji mshirika. Man amala amala, mtu atakayefanya kitendo, ashraka fihi ma'iya ghairi, akanishirikisha na mwingine, Taraktuhu wa shirka, nitamwacha yeye na mshirika wake. Hii maana yake sasa, wewe unapofanya kwanza nani, kwanza lazima kwanza utekeleze, iwe ni kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mtu ameanza ria akamaliza na swala yake na ria, hii swala yake au ibada na ria, hii ibada yake haipokelewi. Ya pili ni mtu kaanza ria alafu akakumbuka hapa atafanya kwa ajili ya Mwenyezi Mungu. Ukianza kwa ria kisha ukabadilisha ibada, bado haipokelewi. Watatu ni mtu ameanza kwa ajili ya Mwenyezi Mungu kisha ikaja ria. Mtu akianza kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, kanuia ile ibada kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, kisha baadaye ria ikaja, basi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anachukua kile kipande cha kwanza alichokifanya kwa ajili ya nani? Ya Mwenyezi Mungu, kila kinapokelewa, hichi kinatolewa, kichi ambacho kimeingia mwenyewe ria. Lakini sharti aanze kwa ajili ya Mwenyezi Mungu. Na nyingine ni kwa ajili ya Mwenyezi Mungu unaendelea. Hii ndio tunachukua sasa, hii ibada imekuwa khalis kabisa. Na kumalizia hivyo hadithi an Abu Umama al-Bahili radhiyallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam. Huyu Abu Umama Mwenyezi Mungu amesema kama Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam kasema, inna Allah, hakika Mwenyezi Mungu, la yaqbalu min al-amal, hapokei kutokana na kitendo, illa ma kana lahu khalisa, isipokuwa kitendo ambacho kimetenda kwa ajili yake peke yake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wabtughiya bihi wajhu, na ikawa ni kutafuta ridha zake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala peke yake. Sasa maana sasa wewe utakapojiweka lazima kwanza roho ifanye nini? Iwe na nia. Hii inakusaidia sana, kwanza ibada yako inakuwa iko na garantia kupokelewa ukianza kwa ajili ya Mwenyezi Mungu. Inawezekana ukakosea ndani makosa, ukafikiria hivi, ukafanya hivi, ukafanya hivi, ile tuliotolewa ikatakata itupo pembeni, bakia na wewe, lakini uko na fungo lako kidogo la nini ndani ya swala. Ila wewe ukienda ukaswali ukajikuta yani nia wewe unaswali hivyo alhamdulillah, lakini moyo uko katika vitu vingine, unajikuta sasa umeharibu nini ibada yako. Sasa kusema ndugu yangu msikilizaji, ndugu yangu, kaka yangu mpendwa mkubwa, ni kwamba jizoeze kunuia na nia kila sala, lakini ukitendo chako kifaa kwamba umekuwa na kile kitendo kinatosheleza kuwa ni nia, ila nia nzuri ni ili unuie ni kwa ajili ya Mwenyezi Mungu peke yake, na unatafuta radhi za Mwenyezi Mungu peke yake. Ukiweka hivyo itakusaidia vitu vingi sana katika ibada yako. Wallahu a'la wa a'lam.
Naam Sheikh, shukran. Bila shaka muulizaji ameyafahamu hayo ambayo ni majibu yake. Kwa hiyo anasema shukran, anashukuru sana. Naam.
Barakallahu fikum.
Jazakumullah.
Hakuna swala?
Au upande wangu bila shaka hamna swali. Kama kuna yote ambaye ana swali, line ziko wazi, yote ambaye ana swali anaweza akauliza inshallah, au tunaweza kama tukahitimisha kikao. Naam.
Na kama kuna swali, acha swali moja la nje ya mada, mwana swali nje ya mada moja hivi, kama kuna njia kujibu, unaweza kauliza.
Inshallah. Line ziko wazi ndugu zangu Waislamu, line ziko wazi, yote ana swali anakaribishwa inshallah.
Sheikh Omar.
Naam Sheikh wangu.
Sheikh wangu mwambie nani Selemani kama nani atumie zile yani, maana mwanzo sikuipata nani wiki jana sikuipata ile ya darasa iliyopita.
Yupo kwenye line anakusikiza. Ya Taha.
Insha Allah. Naam, Sheikh Taha Selemani.
Naam, Taha Suleiman.
Insha Allah.
Iko kwenye line anakusikiliza bila shaka inshallah Atatuagizia nyingine ya leo na wiki jana.
Barakallah. Jazakallahu khair. Kwa sababu nahitaji kuna wengine wanakuwa wanaweza kuliko jela, lakini kuwatumia wanakuwa wamezipata moja kwa moja, inakuwa ni bora zaidi, alhamdulillah.
Ndio. Na pia unaweza kuwafahamisha, unaweza ukaifuata kupitia kwenye nini, kuna mtandao unaitwa Mixlr ambao tunakuwa na broadcast live, na mara nyingi huwa haichukui ni megabyte nyingi kwa watu wa Afrika.
Na
Kwa hiyo unaweza kutumia hiyo bila shaka na kuyafuatilia madarasa hizo, darasa tofauti inshallah za kwenye halaka.
naam. Kuja kunitumia alafu niwatumie inshallah.
Takutumia ni link ya naam.
Jazakallahu khaira.
Iyakum.
Inshallah basi leo tunamalizia, tunaomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aweze kutupokelea na hii, atupokelee ibada zetu, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atengenezee na hii nia zetu, na Mwenyezi Mungu aweze kutengenezeshea mwisho wetu wa mwisho mwema, na atupe mahala pema, amali njema na hesabu iliyokuwa njema, na Mwenyezi Mungu atukinge na ghadhabu yake na adhabu yake, aweze kutuhurumia na kutuingiza peponi bila adhabu wala hisabu.
Amina.
Subhanaka Allahumma bihamdika nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilaik. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaykum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh. Inshallah, barakallahu fik. Jumapili ijayo tena kwa majaliwa yake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.